Mkapa utaagwa kwa siku 3 mfululizo kuanzia kesho katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Nyumba ya marehemu Mzee Mkapa kuweza kuwani katika msiba huo. Tunafahamu kwamba Mzee Mkapa ameweza kufanya vitu vingi sana katika taifa la Tanzania, sio Tanzania tu, lakini anafahamika zaidi pia katika nje ya Tanzania kwa kuweza kuwa mwanadiplomasia mkubwa ambaye ameweza kutatua changamoto mbalimbali ambazo zilikuwa zinawakabili majirani zetu. Kwa mfano mzuri pia ni Kenya, ameweza kuonekana akishirikiana nao vizuri kabisa katika kutatua changamoto ambazo zilikuwa zinawakabili. Lakini pia tukiangazia kwa hapa nchini kwa kipindi chote cha muhula wa kwanza na wa pili, aliweza kuhakikisha kwamba taifa linakuwa katika uchumi imara, salama na vizuri kabisa.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Tunakimbilia ulinzi wako.
Mzazi mtakatifu wa Mungu, tukiomba katika shida zetu, siku zote kila hatarini.
Usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote kila viumbe hatarini. Ee Bikira mtukufu mwenye baraka. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Mama Mkapa, mtangulize Mungu, jikaze na mapenzi ya Mungu. Tulimpenda sana mzee wetu Mzee Mkapa, lakini Mungu alimpenda zaidi. Sisi tuliobaki pamoja na familia kwa ujumla, tuendelee kumtegemea aliye juu. Kwa maisha aliyoyaishi Mzee Mkapa, ninajua atakuwa mbinguni, kwa sababu Mungu ni mwema, Mungu ni mwenye upendo mkubwa. Tuendelee kumwomba Mungu kwa ninyi wanafamilia mliobaki, mkamtangulize Mungu na maisha ya Kristo katika maisha yenu, kwa sababu Mungu alipanga na kazi ya mzee wetu Ben Mkapa ameifanya vizuri katika miaka yake 82. Ameifanya vizuri, ameitimiza na imempendeza Mungu kuona kwamba ameimaliza vizuri. Tutaendelea kukuombea Mama Mkapa, endelea kumtanguliza Mungu. Wewe, watoto, familia, wajukuu na wote pamoja na kaka yake, tuendelee kumtegemea Mungu. Mungu wetu ni mwema, ametangulia yeye, tumebaki sisi.
Fanya kazi karibuni miaka 4.5. Ni mfano mzuri sana. Amejifunza mengi, kaitumikia nchi yetu kwa heshima na nidhamu kubwa. Amefikisha Tanzania pahali pazuri sana. Amesimamia misingi ya uchumi wa nchi yetu, amesimamia amani ya nchi yetu na maendeleo yake.
Alikuwa mtu mchapakazi, mtu mvumilivu, mtu ambaye hakutaka kuingilia mambo ya watu.
Sisi kazi yetu ni kuenzi yale aliyoyasimamia: upendo, msimamo kuhusu utu, usawa, haki na kujitegemea kama taifa. Hayo sisi yanatufanya sisi tuendelee kuwa na uhakika kwamba kuondoka kwake kimwili itakuwa ni pengo, kwa sababu ni binadamu tulimhitaji, lakini kwa matendo yake na mchango wake bado tutaendelea kuvitumia kama nyenzo ya kuendelea kushinda katika uchaguzi.
Viongozi wengine waliofika kutoa salamu za rambirambi ni mkuu wa majeshi ya ulinzi mstaafu Jenerali Robert Mboma, katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM Humphrey Polepole na mwenyekiti wa taasisi ya Mwalimu Nyerere Joseph Butiku. Mwili wa rais mstaafu Mzee Benjamin Mkapa unatarajiwa kuzikwa siku ya Jumatano Julai 29 mwaka huu kijijini kwake Lupaso, wilaya ya Masasi, mkoani Mtwara.
Mkapa umetuacha si bila fahamu, kumbe
Alpha Wawa,